Peana tu bahasha white mama straight. Huwezi jua au huwezi kutolea ushuhuda.
Siwezi mjaji.
Okay, lakini ulikuwa mwimbaji unaongoza nyimbo.
Nilikuwa naosha madhabahu, nilikuwa nachota maji.
Hiyo na kujitolea ile ya bure.
Eh.
Unajua ni kama huku kwetu hatulipi watu. Hawa walipangi ni mwao walipie sadaka kwanza. Kwanza usipotoa ukiwa hapa kwa ibada tunakosana sana. Si utanikamata na mapepo. Hapa lazima uwe mtoaji. Pale kwa kusoma Biblia the same. Hata watu nakosana nao ni hiyo. Mtu ana sasa sikia hawa vile wako na breakthrough. Sikia huyu vile anasoma na breakthrough sababu huyu amenipea juice sio elfu ngapi nikaenda kwao. Ai, na kwenda kana waka chini chini na huko atanga mic no kuhudumu. Wezekani utaleta mapepo. Saa ingine lazima kwanza mhuduma ndiye hatusemi atoe sana, lakini hata kama ni 50 si alete basi. Lakini mnaongea, mhuduma anaongea. Mhuduma penye na kwa kuombea washirika, tunafungua sadaka kwa washirika, tunaomba wapate kazi, walete pesa kwa madhabahu. Mwingine alikuwa iko na watu na ndio wanatoa hao watu na ole wao, lakini sio walaani, lakini ole wao. Tutaomba ndio wameaffect hizi viti mnaona, msiulize. Kila mtu anakutana na yeye nachapa maneno. Na mimi siogopi, nasonga hivi. My friend, nasonga hivi kwa jina la Yesu. Nimeanza kuona Mungu na njia zingine. Wachana na hii ya kikapu. Unajua kikapu vile inakuja, si unaona? Nataka ikujange tu hivyo tu pole pole. Ndio waifikirie sipati. Zile napata siku hizi wanaleta na M-Pesa, huwezi jua nani wananitumia. Sasa mlifunga za watu wa kuleta. Mambuli akileta anapigiwa simu, mwingine akionekana, wase walikuwa wanatoa toa hapo wanatafutwa. Naambiwa mimi nalalanga nao. Mimi? Ni shetani tu. Wewe ngojea tu. Wewe unijui. Unijui. Unijui na kaanga na malizanga nakaa sana bila kufikiria, wacha kutenda bila kufikiria. Na sina hiyo masaa, niko kwa anga. Ndio nasikia vitu vinatendeka kama hizi. Mtu anaingia hapa na mtoto anapona pasipo kuombewa. You think hiyo anga ndio naonaga wale watu hupinga tusitoe, wakiona mhubiri yeye asimami kutoa na kanisa yake bado inafundishwa kutoa na inatoa, huwa wanaanza kusema ako na mapepo anatumia. Si mapepo, ni power ya madhabahu. Kwa nini tunatoanga wale tuko na pesa? Tunatoanga ili ule atakuja kama ule vile alikuja bila kitu na ameitishwa 57,000 na ana na anataka ndoa. Tunatoanga ndio akikuja ile madhabahu tumeinua yetu imtetee kwanza. Si kwa nini watu ni wajinga hivyo? So ukipiga watu wasitoe, unazuia miujiza. Mtoto wa ule alipona, alinipea kitu, alinipea, lakini alikuta madhabahu ishatolewa 40K na mtu, ishatolewa 20,000 na mtu, ishanunua speaker ya 80,000. So hiyo madhabahu ikashtua kale kapepo kalikuwa ndani, kakawaambia sisi ni simba, toka. Akatoka. So mtu anapinga utoaji, anazuia madhabahu isiwe na nguvu. Na kupea hesabu na mganga. Mganga anakaa kwa kishukuu na anapelekewa pesa hapo na vitu vinatendeka. Madhabahu haiangaliani na ukubwa wa watu, inaangaliwa na nguvu ile iko hapo ndani. Nilikwambia tuko kwa matope, mahali ni sena ya pipeline, matope inatangazwa mpaka Citizen. Niliona Citizen wanaonesha hapa hapa matope na example na hapa wanaonyesha mpaka mama yangu akanipigia simu. Nimeona mnaonyeshwa huko kweli kukosea, nilimwambia tuko tu hapa ni sena ya matope, lakini hatuangalii hiyo, ile roho iko hapa ndani ndio tunakimbishana nayo.
Amen. Amen.
Kwa hivyo kabla hujatutukana na kututusi, unatusi watu wabaya sana kwa anga.
Yes. Yes. Amen.
Sasa huyo hakuwa na 57,000. Leo ni mwalimu anasomesha mambo ya ndoa yake, anatuambia sitaki kusema, na kule aliomba 57 na pasa na hakutoa, na akaambiwa wanatengana, na kweli wakatenganishwa. Sawa kidogo. Sasa 57.
Sasa Sunday moja
So wewe ulikuwa unafikiria hiyo kujitoa, kuimba, kuosha kanisa itakusaidia kama sadaka, akuhurumie, akuombe na hiyo
nilikuwa nafanya kwa ile kujitoa kwa sababu
ile kujitoa, lakini pesa ukawa hauna.
sikuwa na pesa.
Hiyo inakubalika. Inakubalika tu, unaweza kuwa unajitoa kanisani huna pesa na tunaelewa. So what happened?
Sasa
Ushuhuda wako ni gani?
Sunday moja huyo kijana akaniletea zawadi ya nguo ya net.
Sunday moja
Kumbe vile nilienda service huyo asubuhi nilikuwa naingia kwa madhabahu kitu saa 12 kwa sababu ya kuosa.
yule yeah.
Kumbe huo wakati
Hiyo ni masaa hatari sana. 6 kama ile walikuwa na mganga.
akanipiga picha kama mimi sijui.
Pasa.
Yes. Akaunganisha na yake na akaweka TikTok. Kijana akaona picha, watu wako wakaona picha, wazazi wangu na madugu zangu wakaona.
Ngoja akaunganisha picha.
Yes, mimi sijui, nilikuwa na katungu wakati.
Nilikwambia unaweza katwa kichwa yako iko kwa mtu. Sasa kama yangu itafutwa Ameniongea na Elisaba, itafutwe zili kando tuwekwe na Elisaba hali. Watu wanaweza tengeneza vitu. Si unasikia alikatwa kichwa ikawekwa kwa pasta. Hata wacha nisonge songe kidogo. Haya. Hebu songa songa hapa. Hebu songa songa hapa. Ile vita niko na songa hapa tu angalia hapa ndio kamera ikupate vizuri. Haya.
Vile aliunganisha watu wetu wakabadilika.
Haya. What jameni hizo watu, haki watu si waharibifu. Hai. Andomezi kwa ngaomea. Ehe.
Mwanaume yes, mwanaume sijui alitumia njia gani.
Akaunganisha.
Akaniuliza, Susan, umefikia hapo na uko karibu kuolewa.
Na wewe hujawahi niambia, ulikuja kusema tumetengana. Si ungeniambia ni hiyo, nivuruge. Ehe.
Sasa uhusiano ikaisha hapo, mambo na harusi ikaisha hivyo.
Ndio ukaanza kuhangaika.
Yes, nilihangaika sana.
Ehe.
Sasa Mungu yani amefanya maajabu. Asubuhi nikikuja
Leo ama ya jana? Ya leo tu ukija kwa ibada.
leo tu nikikuja hapa, yes, nikasikia mtu ananivuruta kwa mgongo.
Amen. Haya, leo.
Kupinduka nikapata ni yeye. Kaniuliza unaendeleaje? Nikamwambia niko tu. Unaenda wapi? Nikamwambia sijamwambia nakuja kwa ibada.
Ehe.
Nikamwambia naenda kwa brother yangu, naenda kumtembelea.
Ehe. Ehe.
Na umefika wapi? Unaendeleaje?
Ehe.
Nikamwambia mimi niko sawa.
Ehe.
Nikamuuliza na kwani leo haufungui uendi, hakuna kanisa?
Ehe.
Kuniambia kanisa nishafunga.
Ni nani huyo anasema yeye? Huyo pastor ameshapigwa.
Ni pastor. Yes.
Kiboko cha Bwana kinafanya kazi sasa. So ashafunga.
Na akaniambia nitafute nikuombe msamaha. Nikamwambia sina shida.
Amen.
Si unaona sasa tangu akuja hapa vile imeanza kugeuza.
Yes.
Yule alimpangia ikarudi kwake. Ngojeni wale wanapigana na Joshua.
Amen.
Itawarudia mara 10 kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Akasema kanisa alifunga
Alifunga
na anataka kukuomba msamaha. So ashajua alikosea.
hata nilistuka alinipata aje na nilistuka.
Yes. Watakuomba msamaha Jesus name.
Amen. Amen.
Watakuomba msamaha Jesus name.
Amen.
Watakuomba msamaha. Relax. Wewe ndio uko na haraka ya kujiulizia. Wacha kujiulizia.
Amen.
Utasikia mwaka ingine kile kitatendekea kwako.
Amen. Amen.
Kubali vita. Mimi nimetolewa huko kwa sadaka za juu nikaletwa huko. Kikapu ilikuwa inajaa pesa. Wameongelesha mtu yote anaweza toa elfu. Hivi akaambiwa hii. Maneno tu ya bure. Na imagine ni ile nimejiweka. Unajua tulisema hatufiki hizi vitu tena. Semeni amen.
Amen.
Hata siku nilikuja kuongea hapa, niliongea nisifiche, wewe uanze kusikia huko isemekane iko. Kitu ile inafichwa ndio ya ukweli. Sema amina.
Amen.
Ndio uliona nilikuwa na courage ya kuiongea. Ndio ule anafikiria ni aibu ameleta hakuna. Na nyinyi hata hamuoni Joshua hiyo bidii anaweka. Mimi vile naepa hivyo mpaka hao wanasema sijui nini hata tuona nangi. Huyo pasa yako na courage ya kupiga picha unganishi. Mimi vile najitoanga hivyo na mimi ndio nawekwa cha lazima. Ngai no andete hiyo situ ya Yesu.
Amen.
Hata kama itakuja mtu mmoja aniletee sadaka zile zote zimepotea, zitarudi kwa jina la Yesu.
Yes. Amen.
Sababu hiyo ndio imepangwa. Na mimi niliongea hivyo ndio ule ananipeanga pesa hapa akifikiria niko hivi na anaamini yao. Mimi aache kunipea ndio asipee mkora.
Yes.
But one day the Lord will stand in Jesus name.
Amen.
One day ukweli itasimama. Sema amen.
Amen.
Wacha tuhangaike tu. Wacha tuendeende.
Yes.
Niliongea hivyo openly sababu ingefichwa ingesemekana iko kitu. Mimi naongeanga hivyo ndio iwe wazi.
Ndio. Yes.
Ndio mtu wa ukweli abaki. Wacha yule anajifeel, oh, that church now is not holy. There is usherati. Wacha atoke. Hata viti yangu hapo. Siku moja utajua ulidanganywa ukatolewa kwa Mungu.
Amen. Amen.
Na hata hiyo kujipendekeza sana kuona una dhambi, ujue kuna zako uko nazo mingi kuliko zile zetu unaona.
Yes. Amen.
Yaani anaomba msamaha, anataka kuomba msamaha.
Yes, lakini mimi sitamtafuta, nishamsamehe.
Sawa, kama umemsamehe.
Nashukuru, niko na shukrani tena kwa Mungu kwa maana wakati alipo post hiyo picture kwa TikTok, trust ya mwanaume kwangu iliisha. I mean, aliacha kunitrust.
Mkacha kuongea.
Nashukuru Mungu saa hii trust imerudi, ashanisamehe na ananiamini vizuri. Sikuwa na huyo pasta na sikuwa na uhusiano.
Na ukapata kazi.
Nikapata kazi na ako sawa.
Akasema hata kama aliona picha, akasema ameamini haukuwa na huyo mtu.
Yes, na hizo vitu zikaisha.
Hata mimi naomba Mungu anisaidie kuaminike kweli ni uongo. Sawa sawa. Yangu hata haina picha, haina message, haina tukapigania simu. Kwani si ni malaika tulikuwa naenda hata karibu niongee vibaya.